Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na NJ pamoja na mamake.
Okay. Sawa.
Kwa mara ya kwanza bwana, toka tarehe 2 Oktoba mwaka 2021. Sawa?
Okay.
Jana ambao ni tarehe 16.
Sawa.
Sawa? No, ambao ni tarehe ngapi?
Hapana, na sio ya jana hiyo ndugu yangu.
Yaani sio tarehe 16. Jana ambao ni masaa 16 aliyopita ndo ameweza kuposti.
Okay. Iliyopita. Yep. Kwamba ni toka mwaka jana siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mpaka siku ya jana tena ndo akawa amemposti kijana wake.
Mpaka jana usiku.
Kwa hiyo ndo maana kina Yesu anasema kwamba tunatamani kumposti NJ, lakini picha
Unaweza kashangaa sasa aka kapicha aka ndo kanako postiwa.
ya kijana amekuwa si mtoto wa Simba, si nini nini.
Sema ndo hivyo, labda mamake labda anazidi kuishi katika ule nani, katika ule msingi kwamba bwana mtoto wake yeye hatamweka katika mitandao.
Katika mitandao ya kijamii ya sio mara kwa mara sana. Ujiulize toka mwaka jana anasherehekea siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa ndo alipostiwa akatulia. Kwa mpaka miezi minne tena baadaye ndo anakuja tena mposti huyu mtoto wake. Mara moja moja sio mbaya, siku moja moja tu sio mbaya nini.
Asema dogo ana mwili.
Atakuja kwa libonge yani hatari. Atakuja kuwa na hela huyo. Mtoto ambaye anakuja ni mnene utotoni, tunamtabiriaga makubwa mbeleni kwamba huyu dogo atakuja kuwa na pesa, ana mwili wa kitajiri.
Ndio kwa hivyo.
Kama ulikuwa wewe afya yako ilikuwa ni ya kuyumba yumba, basi wewe hauwezi ukapata pesa.
Ami hamna. Ndio maana nikakuuliza niko serious. Kwa sababu kipindi mimi nazaliwa nilikuwa hatari.
Na kwa ukiwa mnene mnene fulani hivi unategemea mbeleni kutokuja kuwa na pesa sana. Huyu dogo ana mwili wa hela. Huyu dogo ni yule wale watakufunga, ndo hawa takufunga mimi.
Big boy.
Kina NJ.
Unaweza kukuta mwanangu hata halina hela.
Lakini akamwambia takufunga. Unamjua babangu wewe? Inakuwa anaanza kutishia ukishalibana kwamba unamjua babangu wewe. Unifunge wewe.
Ukishaliona kwamba likishaona huyu anakaribia kuniweza kwenye upande wangu, naanza kugusia watu wengine.
Unamjua babangu? Unamjua babangu wewe? Unamjua babu kiza mama? Anasema mamangu international, unajua kwao kule, kwa upande wao kule kwa wazungu kule, unamjua babu yake? Babu. Akasema unakuwa na wewe wana hela hawa. Unamjua mama Dangote wewe? Baby huyo. Kijana anakuwa sana, HB fulani hivi nini? Kijana anakuwa na mwanadada yetu Tanasha Donna Oketch.
Walikuwa wameenda kwenye mafarasi farasi nini.
Kwa muda ya
Sasa Tanasha Donna Oketch akaja akasema random, alafu akaweka emoji ya kuziba macho.
okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu Bwana azidi kumbariki sana mwipo wetu. Anasema kwamba usije ukamsahau mama yako ambaye alijisacrifice kwako. Anasema kwamba siku moja Bwana mfanye aje proud kwa ajili yako.
Awe proud na wewe.
Wanaona watu eti usimsahau mama yako aliyejisacrifice.
Simsahau mama kwa ajili yako.
Sasa yani
Unajua kwa njia gani? Sasa kama babake ndo anatoa pesa.
ya jambo sasa.
Kwa kwamba mimi niliamua au ndio kama niliamua kutoka kwenye ile familia kwa sababu niliona mambo yako sawa, nikabidi niondoke, huenda hata mtoto wangu angepata madhara. Inakuwa kama ya Ruby. Alikuwa ananiambia tuende kwa mganga tukachanjwe. Sina Tanasha naisha kupata hiyo skendo ya kwamba isha pia
Kwamba eti waliona nyota yake
wakabidi wakataka haing'ai.
aing'ai. Kwamba toka Diamond amekuwa naye, yani Diamond mambo yake pia yanashuka.
Yanashuka.
Kwa akasema Mama Dangote akasema kwamba waende ni skendo jamani. Yeah, msije kusema together ni skendo. Kwa ni kama vile Khadija Kopa Mama Dangote kwenda na Dida kwa mganga ili kuweza
Diamond akamchapisha dawa. Dawa ni nyingi.
Sasa Tanasha walipoona kwamba Diamond mambo yake hayaendi, akasema bwana Tanasha inatakiwa twende kwa mganga.
Sawa.
Unaona, kwa akaenda mpaka kwa mganga, lakini Tanasha alipofika pale akakataa kuchanjwa
Chanjo ya Ruby.
yale ya Ruby.
Hatari, hatari.
Yaani unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuja kuona mpaka maneno yamefika nje, mtu hawezi kujitungia.
Vipo. Naweza kujitungia stories za hivyo, konki kama hizo. Ndio maana hata ukiangalia sisi bado kusema maneno kama hayo, unaweza connect dot. Diamond kusema kwamba jamani nataka na mimi nije nioe, lakini nikipata nataka mwanamke naye mpata, basi awe na nyota, sio unampata afu nakuja napotea.
Awe na nyota basi.
Kwa watu wasema waanza kuja Diamond anarusha. Yaani Diamond akarusha kijembe bila kujijua, lakini muhusika akikamfika akasema okay, nimeshakuelewa. Kwa maana yake mimi na nyota.
Ndio maana mlinimpeleka kwa mganga.
Mpeleka kwa mganga, nyota yake kasafishwe, nyota ya jembe. Unaweza kuona
Ila unajua pia hawa mastaa, hawa wanawake, mimi nakuwa najiuliza kwa maana yake Tanasha anamjua Diamond mwanzo mwisho. Unajua jamaa anamkaga asubuhi anafanya hiki, anafanya hiki.
Yeah.
Kuna mtaalamu wake mmoja yuko sehemu fulani.
Siri yake.
Au hamna hilo unaweza kukuta hata akiingia kwenye familia haambiwi mambo yote, eti mambo mengine yanakuwa yanafanyika chini kwa chini.
Chini kuna vitu vingine inatakiwa ujue.
Anafanyika mama
Mwanzoni tu kama aweza akaonyeshwa kila kitu. Kuna vitu
Zari anajua kila kitu.
vingine unakuta najua yani, ila tu anavunja.
Ila kuna vingine hajui.
Vingine ajui. Kuna vitu hivi nini unakuta hata Monde ana machale ya kutosha sehemu, unakuta kuna machale ambayo amechanjwa chale ama amechora tattoo pale hawezi kaonekana. Kwa ametulia hivyo hivyo yani. Pale waganga anakashika na paka.
Ila sema jamaa unaamini sana waganga wake. Hao wasanii wetu wangu nawasingiziaga sana yani. Unaona?
Sasa Diamond kama anasema unaweza kusema, Harmonize anasema kwamba unaweza kusema kiuchawi. Sasa Diamond anapaa kwani yule? Kwa ni yule kwenda tu kwa wataalamu nini kwamba nakuwekea kinga kijana wangu. Hautakuja kutetesa kuna nini kuweseka. Diamond kwanza skendo za kwanza kwenye ule wimbo anachanana na Mtego. Na mara mganga wako kutoa umemkimbia hujamlipa. Mara nini nini. Kwa maana yake inaonekana wanafahamiana uganga sana ndele.
Kwamba tulikutanaga sehemu, alafu yule mganga mimi akaniambia mwanangu aka kijana.
Na kwa mganga. Niambia kamenitoroka. Hakajanilipa. Mganga wako leo kutoa hujamlipa, umesepa. Ila kwa kujidai nini nini, mambo ni moto.
Ila sema mwanangu unajua kuunganisha matukio, unaijaza sentence yako.
Sasa kidogo mambo ya moto.
Ili kwamba hata mtu akija kupanda juu
Anakuja ila kweli na mbona ila
anakutana kwa utetezi kwa wasanii kama unakumbuka.
kweli.
Unakumbuka nayo mitego.
Akasema kwamba mganga wako umemtoroka, na Harmonize akasema kwamba unaweza kiuchawi, pesa kiserikali, yani mimi connection zote ninazo.
Hao ni watu wa karibu.
Sasa kama mtu anaomba nataka serikali inipe siku ya ndoa yangu, yani serikali ikae iseme kwamba Diamond siku yako ya kufunga ndoa hamna kufanya kazi. Naogopa sana huyo mtu wa hivyo. Ni moto, ni simba.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wow. Anasema kwamba the king my brother, this baby is cute, mashallah. Anasema kwamba baby NJ. Anasema kwamba love you. Kwa kwamba finally you remember your password NJ. Kama mwisho wa siku sasa umeikumbuka password yako, sasa ulikuwa kimya.
Ameshaisahau labda, ameshapotea.
Sasa kwamba it's the second slide for me, ile ambayo
Tanasha yuko na mtoto wake.
Tanasha kuna mtoto wake.
Sawa sawa, mpendezana.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.